Mtume huyu Allahu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Qur'ani ikiwa na aya 6236. Katika aya hizi kuna aya moja inayopatikana katika sura nambari 9 katika mpangilio wa mashaf. Hii ni Suratu Tauba ambayo imeteremka ikiwa haina bismillahi. Baadhi ya mufassirun wanaelezea sababu kwamba sura hii iliteremka kipindi cha vita, Waislamu wanapigana na makafiri, na kwenye vita hakuna amani, na bismillahir rahmanir rahim imebeba sifa mbili ya Allah pamoja na jina lake tukufu, Allahu Arrahman Arrahim. Allah ndiye Mungu wetu sisi, muumba wa mbingu na ardhi, na Arrahman ni sifa ya Allah ikisema ni mwenye rehma, na Arrahim ni sifa ya Allah ikimaanisha anayeneemesha neema ndogo ndogo na anayeneemesha neema kubwa kubwa. Hivyo hii bismillahi haikuteremshwa pamoja na sura hii Tauba kwa sababu ni kipindi cha vita, na Allah alitaka makafiri wapigwe kote kote, yani wapigwe katika mapanga ya masahaba, hali kadhalika na katika rehma za Allah wasiwemo. Aya nambari 103 katika Suratu Tauba, Allah anasema khudh min amwalihim sadaqa. Hii aya anamhutubia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, chukua sadaka katika mali za Waislamu. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua sadaka katika mali za Waislamu. Kwa nini achukue sadaka? Na akichukua sadaka itawasaidia nini? Tuthahiruhum, kisha wasafishe kwa sadaka hizo. Kumbe mtu akitoa sadaka anakuwa msafi. Kwa mantiki hii, kuoga, kujipaka lotion pekee hakutoshi kusafisha miili yetu. Miili husafika kwa maji, lakini maji hayafiki mioyoni mwetu hadi nafsi zetu zikawa safi, zikawa tahara. Kama tunaweza kuoga maji na sabuni na tukajipaka manukato, tukajipulizia manukato, tukajipaka lotion, nafsi zetu bado ni chafu. Nini kitakachosafisha nafsi zetu? Ni sadaka. Tena hili si kwenye hadithi ya Mtume, bali ni kwenye aya ya Qur'an. Sadaka ukitoa itakusafisha. Aya inaendelea, watuzakihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanu lahum, na uwaombee dua, hakika maombi yako itawapa utulivu. Wallahu samiun alim, na Allah ni msikivu na mjuzi. Wallahu samiun alim, Allah anasikia. Anasikia nini? Anasikia dua za waja, anasikia vilio vya waja, anasikia kila wanachonong'ona. Huwa as-samiu, Allah ni msikivu, mwingi wa kusikia, tena al-alimu, mjuzi. Hakuna kinachompita Allah. Ukikapua jicho anajua kwa nini umekapua. Ukikohoa anajua unakohoa kwa nini. Ukiguna anajua kwa nini unaguna. Ukiweka nia ndani ya nafsi ambayo mimi sijui, unajua wewe, Allah anajua nia hiyo. Utakachokizungumza Allah anakisikia, sio wewe tu. Mimi nikiongea Allah anasikia, wewe ukiongea Allah anasikia, mwingine akiongea Allah anasikia. Tunaweza tukazungumza viumbe wote na malaika, wadudu, ndege, wanyama katika ulimwengu mzima kwa wakati mmoja, Allah akatusikia kila mmoja kwa haja yake na akamkidhia kila yule kulingana na mahitaji yake. Huyu ndiye Allah. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema Ma min yaumin yusbihu liibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku inayopambazuka kwa mwanadamu yeyote isipokuwa siku hiyo wako malaika wawili wa Allah wanateremka. Yani kaa ukijua toka umezaliwa mpaka hivi sasa, toka Allah kaumba dunia na ardhi na mbingu na vyote, wako malaika wawili special ambao Allah kawaweka duniani. Kazi yao malaika hao ni kushuka duniani. Wana kazi mbili tu za kufanya. Tumenasema ma min yaumin yusbihu liibadu fihi, hamna siku ambayo itampambazukia mja wa Allah, siku hiyo ikapambazuka ukiwa unapumua, illa malakani yanzilani, wako malaika wawili wa Allah wanashuka. Wakishuka, yaqulu ahaduhuma, moja katika wale malaika anasema Allahumma atin munfika khalafa, ewe Mola wangu, yeyote aliyetoa sadaka siku ya leo mzidishie badala ya alichokitoa. Hii ni dua ya malaika eh? Yaani yeyote aliyetoa sadaka siku ya leo mzidishie badala ya alichokitoa. Wayaqulu al-akhar, malaika mwingine anasema Allahumma atin mumsika talafa, ewe Mola wangu, yeyote ambaye hajatoa sadaka siku ya leo au hatotoa, mbanie, mpe mitihani, mpe dhiki, mwekee uzito katika njia zake zote, kwa sababu tu hujatoa sadaka. Hawa ni malaika wawili wa Allah. Malaika hawa la yaasuna Allah, hawana madhambi, na malaika ni maasumin, hawakosei. Malaika hawana jinsia, hawana matamanio. Mimi na wewe tukitazamana tunaweza tukatamaniana. Unaweza ukapita barabarani ukaenda dukani ukaona nguo nzuri ukaitamani, sio yako na huna hela. Unaweza ukapita kwa jirani ukasikia na kaanga vitunguu ukatamani huo mchuzi na hutokula, na inawezekana akakunyima, ukaanza kumwekea roho ya korosho, mbona yeye wa mchuzi kila siku, husda. Lakini malaika hawana jinsia, si wanamme wala si wanawake. Hakuna malaika anaitwa Fatuma. Hamna malaika anaitwa Fatuma, hayuko. Na hata hilo Jibrilu ambalo sasa hivi wanaume wa Kiislamu baadhi yetu na hata Wakristo wakizaa watoto wao wa kiume wanawaita Gabrieli. Waislamu tukizaa watoto wa kiume baadhi yetu tunawaita Jibrilu. Nani alikwambia Jibrilu ni wa kiume mpaka umuite mwanao Jibrilu? Nani alikwambia Jibrilu ni wa kiume? Tunaishiishi kinadharia tu, lakini nadharia yenyewe si kweli, kwa sababu hamna hadithi wala aya ya Allah au hadithi ya Mtume inayosema malaika wana jinsia, ili tujue Jibrilu wa kiume au wa kike. Tunachojua hawana jinsia, na Allah anajua zaidi. Allah anajua zaidi. Sasa malaika hawa hawana madhambi, kazi yao ni kumuomba Allah, na dua za malaika hazina pazia. Malaika wakiinua mikono juu kumuomba Allah, Allah anajibu papo hapo. Aya, hebu jiulize swali we mama, jiulize swali wewe unayenitazama hivi sasa, ni lini umewahi kutoa sadaka kwa dhati bila hata kuambiwa? Kwa sababu binadamu tunaishi mpaka tukumbushwe, mpaka tubembelezwe, yani tunasihiwe nasihiwe, jamani toweni bwana, nafsi zenyewe zenu, miili ambayo mnaombwa mwepushwe na jehanamu ya kwenu. Kuna mtu anaweza kustahimili moto hapa? Nabii Musa alayhi salam alimuomba Allah akasema, ya Rabbi, mimi nakuomba habari za jehanamu ziondoe. Nimesikia kuna jehanamu na kuna pepo, nataka viumbe wote wakifa waingie peponi. Kuna watu hawawezi kustahimili pigo. Kuna watu ni watu wazima wazee, hawawezi kustahimili moto.
Kuna vingine vitoto, kuna wengine wadhaifu. Allah akamwambia Musa, nenda kalime shamba. Nabii Musa akaenda kulima shamba, akalima shamba, alipomaliza akapanda mazao. Akarudi kwa Allah, vipi? Akamwambia, Rabbi, nimeshalima na nimepanda. Akamwambia, subiri yamee. Mazao yakachipua vizuri, yakamea, yakakomaa. Akaenda kwa Allah, vipi Musa? Ya Rabbi, nimeshapanda sasa hivi mazao yako tayari kuvunwa. Akamwambia, nenda kavune. Nabii Musa akaenda kuvuna mazao yake aliyopanda shambani. Akavuna, akavuna, akavuna. Baada ya kumaliza akachukua mazao akahifadhi kwenye ghala, sehemu maalum ya kuhifadhia mazao ili aanze kutumia taratibu. Alivyohifadhi akarudi tena shambani akaanza kukata vijiti. Baada ya kutoa mazao akakata vijiti, akasafisha, akavichoma moto. Akarudi kwa Allah akamwambia Musa, vipi? Musa akamwambia Allah, ya Rabbi, nimeshavuna sasa hivi nimelima tena nikachoma vile vijiti ili mwakani nipande tena. Allah akamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Kwamba nimeona hivyo vijiti havina faida, nishachukua mazao na hivyo vijiti vilivyobaki ni uchafu, nikaona nivitoe ili mwakani nipande tena. Allah akamwambia, hivyo ndivyo nitakavyofanya mimi. Kuna watu sina nao faida. Wako watu duniani ili wanizalie mazao mazuri, lakini wenyewe ni vijiti, nitavitia jehanamu. Na unakuta mwanadamu wa Kiislamu, sio siri, unaweza kukuta mzee mtu mzima ana watoto mwenyewe fedhuli, watoto wazuri mashallah, ili libaba litachomeka. Kwa nini? Limeshindwa kujifanya lenyewe jema. Huyu mzazi anashindwa kutoa sadaka, anashindwa kumkurubia Allah, lakini watoto wake wazuri mashallah. Kuna watu wako duniani ili kuzaa matunda mazuri, ndo yule ni mchungaji kazaa mtoto, baada ya muda mtoto kasilimu kawa shekhe mzuri, lenyewe linabaki lichungaji mpaka jehanamu linakwenda hivyo hivyo, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amena, jehanamu. Tumsalie Mtume. Hivyo kuna watu katika dunia hii wameandaliwa kuchomwa, na miongoni mwao ni wale ambao hawatoi sadaka. Zaka imewekewa utaratibu maalum na kiwango maalum. Sio kila mtu anayemiliki pesa za kutoa zaka au mali za kutoa zaka. Kuna viwango vimekadiriwa, ambayo sio mada yangu kuelezea zaka. Muda ukifika nitakujuzeni, tuseme inshallah. Lakini kila mmoja aliyefikisha kiwango hicho, kama ni mifugo, kama ni mazao, kama ni majumba, kama ni biashara, kama ni pesa, yakipigwa mahesabu yakadondokea kwenye kiwango kilichokadiriwa, huyu ana haki ya kutoa zaka, anatakiwa atoe asilimia ile iliyokusudiwa. Lakini swadaka haijalishi wewe una kiwango gani, kidogo unachokipata kitoe kwa Mola wako. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Aya ya Qur'an, Allah anasema nikuambieni ni biashara gani mkifanya itakuokoeni na adhabu ya Allah. Kila mtu sasa hivi anapenda kufanya biashara, lakini biashara iliyotajwa hapa sio biashara ya kuuza dera, sio biashara ya kuuza ubuyu, sio biashara ya kuuza vitambaa. Kwa sababu hapa duniani kila mmoja ana biashara yake. Kuna watu wanauza hadi uchawi, wako watu wanauza majini, wako watu wanauza ushirikina, japokuwa ushirikina ni imani. Wako watu wanauza ule uaminifu, kuwatoa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuchukua pesa na kuwaingiza katika ushirikina, wako. Lakini biashara iliyokusudiwa hapa ni biashara baina yako na Allah. Wewe ndiyo mfanyabiashara, imani ndiyo mtaji wako, mnunuzi wa kukununulia biashara hiyo ni Allah, na soko ya kufanyia biashara ni dunia. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah kakuumbieni vilivyopo duniani vyote, lengo mvitumie ili mkaipate akhera. Kwa hiyo dunia ni sehemu ya kufanyia biashara na Allah. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi. Kwanza ni kumwamini Allah. Mashaallah, sote hapa tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan.
Neema kubwa sana hiyo. Tunamuamini Allah wa rasulihi, tunamuamini mtume. Jambo la tatu, watujahiduna fi sabilillah, na kufanya juhudi, kujitahidi kuipigania dini ya Allah. Kwa nini? Biamwalikum. Jambo la kwanza ni mali. Toweni mali zenu kuifanya dini ya Allah iende mbele. Wa anfusikum, kama mali hamna, toweni nafsi zenu, jibidisheni katika kufanya kazi ya dini. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hili jambo lina kheri kwenu kama mnajua hilo, kama mtajua hilo. Ni jambo gani? La kumwamini Allah na mtume na kutoa mali. Lakini kuna watu hapa ni mabakhili. Kuna mtu mkono wake mgumu kama jiwe. Yaani kuna mtu akisikia toa sadaka anajiminya kwanza mfukoni, imo aka wako hawajali chochote. Allah anasemaje? Walladhina yabkhalun, katika surati Nisa, yeyote atakayebana mali zake, wayaamuruna nnasa bilbukhli, akaamrisha watu na wao wawe mabakhili, wayaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi, na akaficha neema alizomneemesha Allah. Allah anasemaje? Wa'tadna lilkafirina adhaban muhina. Yani kama wewe utabana, umesikia toa sadaka ukaminya, unamficha nani? Unanificha mimi? Hivi nyinyi hamjui kwamba Allah anaona? Allah anaona kilichopo ndani ya sanduku yako na kile ulichoficha chini ya godoro yako, Allah anakiona. Sasa unamficha nani? Ndo Allah anasema walladhina yabkhaluna, yeyote atakayefanya ubakhili na ambao watakaobana mali zao, wayaamuruna nnasa bilbukhli, wakaamrisha watu wengine wasitoe. Kuna watu kazi yao ni kuamrisha watu wasitoe. Ziko njia nyingi sana watu wanazozitumia kuwaambia wengine wasitoe sadaka ili dini ya Allah iende mbele. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, wakaficha neema walizoneemeshwa na Allah. Allah amekupa riziki, toa. Unasema siku hizi biashara hamna. Allah anajua biashara himo, we unasema hamna. Siku hizi mambo hayaendi. Allah anajua mambo yanaenda, we unasema hayaendi. We endelea kusema hayaendi tu, yatagoma kweli. Na Allah akifunga pingu, hakuna mganga yeyote atakayefungua. Allah akikubania, hakuna mtaalamu yeyote atakayefungua. Allah akizuia, hakuna mtaalamu yeyote wala mwenye nguvu yeyote atakayefungua milango ambayo Allah amefunga. Yeye ni mufatihul abwab, Allah ni mfunguzi na sio mbanaji. Ndio maana tunaishi kibana, bado anakupa tu, anakupa kwa sababu ni Ar-Rahman, anakuhurumia kwa sababu anajua kile ulicho nacho ni chake, wewe ni wake, pumzi yake, huna chako hapa. Anakuwekea favor tu, toa ili ukaingie peponi, toa ukaingie peponi. Nyote hapa mnatamani pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayetaka akifa aingie jehanamu, hata kama huswali. Unang'ang'ana, mimi nitaingia peponi, yako hiyo yako. Nabii Musa alayhi salam, siku moja namalizia Siku moja Nabii Musa alienda katika mlima Sinai. Mnajua mlima Sinai? Mlima Sinai ndiyo mlima ambao Nabii Musa alikuwa anazungumza na Allah sauti kwa sauti, Turi Sina. Sehemu hiyo Nabii Musa alayhi salam siku moja akaenda Turi Sina. Alipofika katika Sinai pale akamuomba Allah, akasema, ya Rabbi, nina mambo matatu na haja zangu tatu, nataka unitimizie. Allah akamwambia Musa katika hadithi al-Qudusi, kabla hujaomba mambo matatu na kuongezea matatu mengine yanakuja sita.
Nabii Musa akainua mikono juu akasema, Allahumma as'aluka umran tawila, ewe Mola wangu na kuomba unipe umri mrefu, nataka niishi maisha marefu mimi. Allah akamwambia, ya Musa, ewe Musa, ya Musa ibn Imrana, ewe Musa mwana wa Imrani, ya sahib albayani, ewe rafiki yangu waliye bayana, laisa baini wa bainaka tarjumanu bashir, hayuko yeyote baina yangu mimi na wewe mkalimani. La tasalni umran tawila, usiniombe nikupe umri mrefu, kwa sababu umri ukiwa mrefu utachukia uzima na utatamani kufa. Nani anatamani kuishi na maumivu hapa duniani? Wewe sasa hivi una miaka 70, miaka 80, 90, 100, tuchukulie mfano, ndo unaishi miaka 150, unaweza? Utakuwa unatolewa, unarudishwa, kujisaidia unasaidiwa. Uongo kweli? Huwezi. Mifupa italegea, nguvu itaisha, na utasema bora nife, na utatupa kazi ya kukubeba beba mara huku mara kule mara kule, utatuchosha. Allah akamwambia Musa, usiniombe nikupe umri mrefu, bali niombe nikupe marafiki na majirani wema. Si umenielewa? Usiniombe umri mrefu. Nabii Musa akasema, da, kama umri mrefu ni sababu ya mimi kufa, yani nikiwa na umri mrefu nitatamani kufa kwa sababu ya uzee na udhaifu, na kuomba jambo la pili, as'aluka sabra ala nafsi, na kuomba Mola wangu unipe subra katika nafsi yangu. Maana Nabii Musa alikuwa na hasira balaa. Yani katika step zote hizi tatu nitarudi hapa kidogo ili tuelewe vizuri. Nabii Musa akamwambia, Rabbi, na kuomba unipe subra katika nafsi yangu. Allah akamwambia, ya Musa, la tasalni sabra ala nafsika, usiniombe nikupe subra, bali niombe nikupe marafiki na majirani wazuri. Maana wanaoondoa subra ya mtu ni marafiki na majirani wabaya. Na ni kweli, ukiwa na rafiki mbaya hutokuwa na subra. Kama mnafanya kazi pamoja, utakuwa unakesha na alarm masikioni, usichelewe kazini, rafiki yako atakuchomea kwa bosi, unafutwa kazi. Uongo kweli? Ukiwa na rafiki mbaya unakuwa huna amani, unaanza kukagua kipi uongee kipi usiongee, maana akidaka tu anatangaza taarifa ya habari. Na majirani waovu, kuna majirani wabaya. Ukiwa na jirani mbaya hivi, nikuulize swali, we mama, we dada, we sawa eh? We pale nyumbani kwako una mume wako, alafu kaja malaya mmoja mweupe, ana shepu nzuri, mikope mirefu kama paka, kucha hizi zimekuwa kama mwewe, kaja kapanga kwenye chumba jirani, avaagi nguo, ye leso tu, anafunga leso kiunoni, shingoni, anatoka nje. Akienda bafuni anasungulia miguu mbele ya mlango wako. Wewe utakuwa na subra wewe? Si utasema huyo atanichukulia mume huyo eh? Uongo kweli? Muombe Allah akupe jirani mwema atakayekuwa na hofu ya nani? Ukiwa na jirani mbaya hutokuwa na subra. Ukiwa na jirani mbaya hata mtoto utashindwa kumwacha. Majirani zangu hawa, mtoto huyu atakwenda pale amlishe vitu vibaya bure. Unakuwa kila ukienda line na watoto wako mnafuatana kama nini? Kama sisimizi tuseme, mnafuatana line, habaki mtu nyumbani kwa sababu unajua majirani wabaya. Nabii Musa akasema, da, kumbe marafiki na majirani eh. Akaomba jambo la tatu, akasema, ya Rabbi as'aluka aljanna, mimi nakuomba nikifa niende peponi moja kwa moja, sitaki foleni, sitaki kukaa kwenye line, nataka mimi nikifa nikifufuliwa niende peponi moja kwa moja. Allah akamwambia, ya Musa, ewe Musa, la tasalni aljanna, Usiniombe nikupe pepo, bali niombe nikupe mali, ili mali hizo ununue pepo yangu. Kwa sababu nilipoiumba pepo ilikuwa haina masikio ya kusikia, haina macho ya kuona, haina mdomo wa kuzungumza. Mimi Allah nikasema pepo sema, pepo ikasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, wale ambao katika swala zao wananyenyekea. Akisimama kuswali Allahu Akbar, ananyenyekea, anatulia. Maana kuna watu wakiswali utadhani wanakimbia airport, ndege isiwaache. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, dhalin, amin. Yaani umetoka alhamdulillah mpaka wala dhalin. Hizi aya zote ziko wapi? Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Hiyo sio swala. Aya sio, achana na huyo. Kuna mwingine akisimama kuswali bismillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim. Uongo kweli? Kuna mwingine mpaka anaua mbu, mara achie mikono kwanza, haeleweki, mshia si mshia, msuni sio msuni, amekosa tumaanina. Kwa yeyote anayeswali kwa utulivu, anayenyenyekea katika swala yake, pepo inamuhusu. Na hao ambao wanaotunza tupu zao, wanahifadhi tupu zao, pepo inawahusu. Allah akasema ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi pepo ya Allah. Wayarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ndio watakaorithi pepo ya Firdausi wakae milele. Almalu mali wa jannatu jannati wa antum ibadi ya ibadi ishtaru jannati bimali. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, pepo ni pepo yangu, mali ni mali zangu, na nyinyi wote ni waja wangu. Enyi waja wangu, nunueni pepo kwa mali zangu. Mali anazokupa Allah zitoe ili kuinunua pepo, na ukileta jeuri pepo hupati, na hiyo mali itakuwa sababu ya kwenda jehanamu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, atuhifadhi na mitihani ya dunia, atujalie tuwe ni watu wanaotoa sadaka, asitufanye kuwa miongoni mwa mabakhili, kwa sababu mabakhili wako mbali na Allah, mabakhili wako mbali na Mtume, mabakhili wako mbali na waumini. Allah atufanye pamoja na watu watoaji, atujalie daraja ya juu pamoja na maswidiqina na mashuhadai na maswalihin, wakiwemo manabiyin. Kwa sasa tunaingia katika dua.
يا ربنا بارك لنا في علمائنا، يا ربنا يا من نورت الدرب بالدعوة والهدى،
Unajua leo